Or 30 centimeters layers, you compact it, then you add another, that's you achieve.
And those machines, are they vibrate?
Yes.
With pneumatic?
There's vibration, but there's a number of passes. You can pass like this. You count.
Naitwa Jaffa Machano, mkurugenzi wa ZF-DEVCO. Tumeanza kazi kwenye bandari ya Mpiga Duri. Kwa sasa hivi tunamalizia design na tumeanza geotechnical ya kuconfirm jinsi gani udongo upo on the ground, na kuchimba mashimo ya kufanya analysis kwa ajili ya kujenga bandari na quay wall yake. Tunategemea kumaliza shughuli zote hizi mwezi wa 5 na baada ya hapo kuanza ujenzi kwa muda mfupi unaoanza. Tutatumia miaka 2, lakini ndani ya mwaka mmoja tutaweza kumaliza mradi wa Roro kufungua ili kuweza kuendeleza katika passengers mengineyo. Nashukuru sana Zanzibar Port kwa ushirikiano mzuri na Wizara ya Uchukuzi kwa ushirikiano huu aliotoa sasa hivi kwa ajili ya kutuwezesha kupata nafasi kwenye hii plot kuweza kuingia baharini na kuweza kufanya shughuli zetu za kitaalamu na engineering team ya kwetu. Asanteni.
Basically, for any project, we need a strong foundation. What we do now, when we put soil on the top, we have to make sure, as our advisors are recommending, that we don't have clay, we don't have technical issues. Our commitment is to make this ferry terminal last 50 to 100 years. That means very little settling, as there will be public buildings, civic buildings that need to be supported by the foundation. So we are now in the implementation stage to make the project for the geo reports, making sure what's underneath it is not going to be clay, it's going to be a strong foundation. We're working with our contractor team to come up with a capitalization cost for the project. In that avenue, it's very important that we do a site visit with our team to initiate this process.